Ya, hujambo mtazamaji wa Yes Online. Bana, moja kati ya issue ambayo ina trend sasa hivi Afrika Kusini ni kumhusu mlinzi wa kushoto wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior ama wengine wanamuita Shabalala. Bwana mdogo anahusishwa sana kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Na si leo tu, ameanza kuhusishwa na klabu hiyo muda mrefu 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 kweli kweli. Na Kaizer Chiefs hawakuwahi kuwasilisha ofa ndani ya klabu ya Simba kuhitaji saini yake. Sasa leo wakati napita pita kwenye mitandao ya kijamii kupitia vyanzo vyangu vya kuaminika, nimeona ripoti ikiandika kuhusu swala hilo la Mohamed Hussein ambaye hivi sasa yuko Simba Sports Club, umri wa miaka 28, kuhusishwa kujiunga na Kaizer Chiefs yenye maskani yake pale Soweto nchini Afrika Kusini. Ni taarifa ambayo pengine wanasimba inaweza ikawashtua ama ikawapa faraja kwamba wanamiliki mchezaji wa kiwango cha juu, though umri wake umekwisha kukimbia, lakini bado akiwa uwanjani anatoa kitu. Lakini vile vile inaweza kuwa ni taarifa nzuri zaidi kwa mashabiki wa Kaizer Chiefs kwa sababu wao upande wa kushoto wamekuwa wakipata shida sana, hususan akicheza Bradley Cross. So wanahitaji backup kwenye eneo hilo, na macho ya viongozi wao yamemwona Mohamed Hussein wa Simba Sports Club. Mohamed Hussein ni moja kati ya walinzi wachache sana wa kushoto wenye consistency. Nikisema consistency namaanisha mwendelezo wa kiwango kizuri. Mohamed Hussein amecheza ligi kuu ya Tanzania zaidi ya msimu 10 hivi sasa, lakini quality yake ama ubora wake ni ule ule, zaidi zaidi anaongezeka na sio kudrop. So hicho ndicho ambacho kimewavutia Kaizer Chiefs, na mpaka hivi sasa bado hawajawasilisha ofa rasmi ndani ya klabu ya Simba, ila wanatarajia kuwasilisha ofa hiyo kabla ya msimu huu kuisha. Na kama nitakuwa sahihi, mkataba wa Mohamed Hussein na Simba Sports Club hauko parefu. So inawezekana pengine Chiefs hawajawasilisha ofa mpaka hivi sasa kwa sababu wanajua at the end of the season, kwa maana mwishoni mwa msimu huu Mohamed Hussein atakuwa free agent. Kwa hiyo ambacho wao watakuwa wanazungumza nacho ama watakuwa na deal nacho itakuwa ni kuongea na wasimamizi wake ama mawakala wake ama wakala wake. So iko hivyo. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa jua kwamba Kaizer Chiefs target yao hivi sasa ni kuboresha eneo la ulinzi wa kushoto, na target man ni Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior, lakini jina lingine muite Shabalala. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kinachosubiriwa ni kuona kama Kaizer Chiefs watafanikisha dili hilo, dili ambalo ni kama 50-50, kwa sababu mara zote tu tunawasikia wanahusishwa, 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 lakini mwisho wa siku Mohamed Hussein huwa anaendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club. Zaidi zaidi kama kutokuwa kuna chochote ambacho kimejiri kuhusu Mohamed Hussein, nitakujulisha hapa hapa ndani ya channel hii pendwa Yes Online. Mimi ni Adibili Gaston Ndawala wa Yes Online. Usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na posti kutoka kwenye channel hii. Asante.